Kwa majina naitwa Reverend Samuel Muhindi Mwaura kutoka Emmanuel Gospel Ministry, tuko Delhi, Sigona Ward in Kikuyu constituency. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika kitabu cha Genesis 12 verse 1 to 4. Our Lord is calling you. Our Lord is calling you. The Lord told Abraham, "Abraham, leave your native country, leave your relatives and your father's family, and go to the land that I will show you. I will make you into a great nation." You cannot become a great nation when you are in your land. Mungu akaambia Abraham, utawachana na watu wenu na utatoka kwenu ili nikutume pahali ama nikuongoze uende unto the other land and I will bless you. Abraham akasikia sauti ya Mungu, akaondoka, akaenda kulingana na vile Mungu alimwambia. Watu wengi wamekosa kubarikiwa because the Lord is telling them to come out of their nation, to come out from their people ili wabarikiwe. Na ndio unaona wengi walizaliwa hapo, akaenda shule hapo, akasoma hapo, akaoa hapo, akakufa azikwe hapo. Hawa watu ndio wanakuwa kisirani, wagishagi kisirani pahali wametoka, because they do not want to leave their people, they do not want to leave their relatives. Mungu told Abraham, "I will make you a great nation." Ukiwa huko nyumbani pahali umezaliwa, Mungu hawezi kukubariki. Hata Yesu Kristo alitolewa kwao Nazareth akapelekwa pahali ingine. Hata wakati alienda kurudi kwao, alijaribu kufanya miracles, watu wakaanza kusema, si hii ni ile mtoto tu ya Maria, si ni ile kijana tu ya baba yake na alikuwa fundi. Wakadharau. Hata Mungu akikuwekelea mafuta ukae gicagi chenu, uambie usiku wa leo Mungu alijitokeza na akasema nimwambie hawa watu hawezi kusikia. Wengine mlikuwa mnasoma na hao, wengine ni wa rika yako, hawezi barikiwa, hawezi kusikia wewe unless you come out of them. Come out of them. Mungu anaendelea kutuambia, when Abraham accepted to come out of that land, he accepted to leave his people. He accepted to leave their relatives. Mungu alienda akamubariki. Na alibeba Lot, nephew yake. Lakini Mungu alikuwa anamwambia, toka wewe, wacha na hii watu yako. Hakusikia. Wakati walienda na Lot, Mungu akapeleka Abraham kona ile. Na leo Lot akamfuata. Mbuzi na ng'ombe zikaanza kuzaana. Shida ikatokea, wafanyikazi wa Lot na wafanyikazi wa Abraham wakakaa chini wakasema, there's no need of fighting each other, let us separate. Wakati waliseparate, Abraham akaenda kwenye milima, Lot akaenda onto the ground. Kutoka hapo Mungu akaanza kunena na Abraham. Alikuwa amenyamaza for a long time because he was told to go alone. But when he was separated, God talked and spoke to Abraham. He said that I will continue being with you. Iko mambo ingine tunajibebea. Mungu akasema, do not worship other gods. Do not come out of these people. Toka kwa waganga, toka kwa wachawi, uwe unaniabudu mimi mwenyewe, uwe unanifuata. Lakini tulikataa, tukaanza kufuata miungu zingine ya mbali, miungu ambaye tulionyeshwa na watu wengine. Tukawacha our true God, our living God, and that is why we are having a lot of problems with our people. That is why we have got so many sickness and diseases, because we told our Lord, we do not want to hear you. Tukafuata waganga, tukafuata wachawi. Wengine wakaanza kuweka manyoka kwao nyumbani hata iwasaidie. Wengine wakaanza kuweka Hata kijana mwingine aliniambia hapa hapa kwa mkono, sijui soso yake alikuja na kawembe akakula, akafanya kakitu hapa, akaweka dawa ati ni kinga imsaidie, lakini badala ya kuwa anasaidika anakuwa mgonjwa every day, every time. Wakati tulienda na yeye nikamwombea, we destroy the spirit of the devil. Today yeye ni mzuri na anahubiri neno la Mungu. Kwa hivyo tukubali kuwacha mambo ambayo Mungu anatuambia tutoke. Anaambia tutoke, wacha kufuata wezi. Ukifuata wezi, wakimbizwe na polisi, wapigwe risasi, utapigiwa hapo. And you are a good man, you are innocent person. Wacha kufuata watu wachawi na waganga. Wakati wanakuja kukuwa punishment na Mungu, you will be punished. You have to come out of them. You have to come out in the mighty name of the Lord. Iko wakati nilikuwa chief campaigner, siku moja wa politicians, tulikuwa tunakamatwa na polisi. Nilikuwa mmoja wale walileta multi-party democracy in our country. Siku hizo sikukuwa najuana na Mungu, siku hiyo sikukuwa hata nimeokoka, lakini tulikuwa tunaishi kwa shida maana ya kufuata watu. Lakini wakati niliokoka nikaanza kuhubiri neno la Mungu, hata wale polisi walikuwa natukimbisha. Siku hizi wamekuwa marafiki wangu, siku hizi hata wanakuja na waombea na wabariki, na before that time they were my enemies. So after kugeuka na kufuata Mungu, mambo ikawa mazuri. Abraham was blessed. Ndio alienda akabarikiwa hata na mtoto akiwa na over 100 years. Bibi yake akapata mtoto akiwa shosho after accepting to hear the voice of the Lord. There are so many people who are losing blessings because they do not follow the instructions of the Lord. May the Lord help you to follow His instructions in the name of the Lord. Let us pray. Mighty and everlasting Father, I thank you for my viewers and my listeners. I pray that they are going, my Father, to hear your voice and follow you in the mighty name of the Lord. Every spirit that hinders them from not listening at your voice, I break it down right now in the name of Jesus. And I set them free in the name of the Lord. And I pray, my God and my Father, that they will going to us, they will accept to come out on the situation that they are in, so that you can able to bless them in a mighty way. In Jesus' name we pray and believe. Amen and